Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS Billion ambao umekuwa ni mfuatiliaji kabisa wa Harmonize, ninajua fika kwa zaidi ya 50% unawafahamu watu ambao wamekuwa ni wasemaji wa Konde Gang, akina H Baba na wengine ambao walishawahi kupita pia.
Kina H Baba. Ndio.
Yeah, sasa nikwambie tu ya kwamba leo H Baba amejitangaza na kuwa msemaji mkuu wa Konde Gang, na kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kufuatilia wasemaji wakuu wa Konde Gang, basi H Baba ametangaza na kuwa msemaji mkuu wa Konde Gang.
Mm. Mm. Hata WCB pia kuna msemaji
Yeah, ambao amekuwa akiongea.
ambaye amekuwa akiongea mambo ya WCB, lakini H Baba pia naye amekuwa msemaji na amejitangaza rasmi.
Yeah, kwamba atakuwa ni msemaji ambaye atakuwa anamsimamia Harmonize, anazungumzia mambo ambayo Harmonize atakuwa anayafanya, lakini pia watu wote wa Konde Gang, kwa sababu Konde Gang sasa hivi imeshakuwa na ina wasanii wengi sasa hivi.
Yeah. Imeshakuwa na ni kubwa. Ndio.
Ukipata nafasi mwana HAS Billion ya kuweza kuwafahamu wasanii wa Konde Gang, tuambie kwa njia ya comment na wasanii wangapi, lakini pia nani ambao unamu appreciate.
Mm.
Lakini kiukweli kabisa Konde Gang sasa hivi imeongezeka.
Imeongezeka.
Ametangaza Harmonize ya kwamba anaenda kumtambulisha msanii mwingine ya wa kike ambaye very soon nadhani kila mwana HAS Billion atakuwa anafahamu kila ambacho kitakuwa kinaenda kujitokeza.
Msanii mwingine wa kike. Mm. Yep.
Kwa sasa hivi mwana HAS Billion, ningetamani uweze kutambua ya kwamba sasa hivi H Baba anaenda kuwa msemaji mkuu wa Konde Gang. Na kwa sasa hivi nikwambie tu, sio kwamba yeye ndo wa kwanza kuwa msemaji mkuu wa Konde Gang, walishawahi kuwepo wengine.
Mm. Ndio. Mm.
Nakumbuka kipindi cha nyuma, moja kati ya wasemaji wakubwa zaidi alikuwa ni Dr. Kumbuka, alitangaza rasmi kabisa kwamba yeye anaenda kuwa msemaji mkuu wa Konde Gang.
Ndio. Ndio.
Na kwa ambao alipata nafasi ya kumfuatilia Dr.
Mm.
Kumbuka ni mwongeaji sana ujue.
Ni mwongeaji sana na maneno mengi sana, na anaweza akaongea kitu kisiiche leo wala kesho.
Yeah, na naweza nikasema kwa Tanzania kwa wanaume ambao yeye anasemaga ropo ropo, yeye mwenyewe anakuambia ropo ropo.
Yeah. Ropo ropo, mdokta mwenye kumbukumbu zake.
Mimi
Kwa hiyo akiongea kitu hawezi kusahau.
bwana, daktari mwenye kumbukumbu zake.
Mm.
Nimekubali. Ni mtu ambaye anaongea sana, lakini pia amejaliwa kuwa na kumbukumbu zake kama ambavyo unasema.
Mm. Ndio.
Ya, ukipata nafasi ya kuweza kufuatilia baadhi ya mambo ambayo Dr. Kumbuka amekuwa akiyaongea, utagundua kwamba Dr.
Mm.
Kumbuka ni sehemu ya watu ambao kweli wanaongea. Yaani kwa kuongea tu yuko vizuri.
Wanaongea na wana kumbukumbu, hawezi kuongea kitu akakisahau.
Ndiyo maana anaitwa Dr. Kumbuka.
Mm.
Nakubali. Lakini pia mwana HAS Billion ni kwamba ukiachana na swala la Dr. Kumbuka na kumbukumbu zake hizo ambazo anazo, abaki nazo yeye tu.
Ndio. Abaki nazo yeye.
Nikwambie tu ya kwamba moja kati ya vitu vikubwa ambavyo ningalitamani uweze kuvitambua ni kwamba kwa mjibu wa kile ambacho kimeweza kuzungumzwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na kwa mjibu wa kile ambacho H Baba ameweza kukizungumza, tuachane nacho.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Nikwambie jambo moja tu ya kwamba Konde Gang imebahatika kuwa na wasanii ambao wanafanya kazi pale, lakini Konde Gang imebahatika kuwa na wasanii ambao walipata wazungumzaji ambao walishawahi kutangaza kuwa sehemu ya wale ambao watakuwa wanawasemea.
Mm.
Na miongoni mwa watu pia wengine ambao walishawahi kujitokeza na kuzungumza kwamba watakuwa wanawasemea, basi Mwijaku ni number 1.
Ndio. Mm. Ni namba moja.
Ni moja kati ya watu ambao walishawahi kujitokeza na kusema tutakuwa tunaisemea Konde Gang.
Yeah. Na muda mwingi Mwijaku tangu aanze kujitangaza alipotea ghafla.
Yeah. Na Mwijaku alipotea kwa sababu unajua kuna wakati ambao unaweza kawa labda unamthamini mtu sana, lakini yule mtu haoneshi dalili.
Mm. Mm.
Na ndo dalili mojawapo ya vita ambavyo vinaonesha kwamba mahusiano, ukaribu unaenda kufa very soon, iwapo kama kuna kuwa hakuna chochote kile ambacho kinakuwa kinaendelea.
Mm.
Yaani unapofanya jambo afu mtu haoneshi.
Ndo hicho kilichomfanya Mwijaku apotee ghafla.
Yeah, na Mwijaku alikuwa anasema kwa mjibu wa exclusive interview ambazo alishawahi kuziongea, alisema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo haviwezi vikamfanya aendelee kupaparikia baadhi ya wasanii ni kitendo cha yeye kuwa mstari wa mbele halafu wasanii hawaoneshi chochote kwake, kurespond.
Mm. Ndio. Kwake. Mm.
Unajua ushawahi kuzungumza na mtu kumkingia kifua, lakini yule mtu haoneshi chochote.
Haoneshi chochote, ni kama vile hakujali, haoni kitu unachokifanya kwa ajili yake.
Yeah, na Mwijaku alishawahi kufikia hiyo hatua akasema amekuwa ni sehemu ya watu ambao wanamzungumzia sana vizuri Harmonize.
Mm. Mm.
Amekuwa ni sehemu ya watu ambao wana show love, the love is real, lakini Harmonize amekuwa harespondi kwa namna ambavyo yeye amekuwa akirespond.
Mm. Mm. Yeah.
So kwa namna kama hiyo ikamfanya pia na yeye kuweza kuona kuwa Mimi nitaendeleaje kuendelea kushow love kwa mtu ambaye hashow love kwangu?
Mm.
So akaamua kukaa kimya.
Bora nikae kimya. Mm.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kujitokeza. Sasa kwa H Baba sijui itakuwaje.
Kwa H Baba haijulikani. H Baba hawezi kuacha kuwa msemaji wa Konde Gang.
Kweli eh?
Hawezi.
Unahisi kwa nini hawezi?
Kwa sababu ametoka mbali sana na Harmonize.
Na Harmonize.
Wale ni marafiki.
Ah, okay. Lakini pia of course najua H Baba ndo mtu pekee ambaye amerudishwa kwenye game na Harmonize.
Mm.
Kuna kipindi fulani hivi alikuwa amepotea sana.
Yeah. Alipotea.
Then Harmonize akawa amefanya, sijui ilikuwa ni remix ya H Baba, and then H Baba akawa amerudi tena kwenye game na sasa hivi amekaa.
Mm. Mm.
H Baba alikaa zaidi ya mwaka mmoja bila kufanya kitu chochote kile.
Ndio.
Na mwaka mmoja kwa msanii bila kufanya jambo lolote tunamsahau. Unajua watu tumezoea kuwasikia mara kwa mara wana kiki, wana nini,
Tunamsahau. Alafu kila kukicha kuna wasanii wapya wanaingia.
na hapo ndo tatizo linapoanzia.
Hapo ndo tatizo linapoanzia.
Na unakuta msanii anakuja na kasi, alafu bahati mbaya hakai kimya.
Mm. Hakai kimya.
Kwa hiyo mara nyingi inakuwa ni rahisi kuweza kupotea eh?
Ndio.
Ya bwana Zibini bwana, ni hivyo kwa upande wa H Baba akawa ametangaza leo. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vimejitokeza, H Baba pia ameonyesha gari akasema hii ni moja kati ya gari ambayo Harmonize alinunua,
Mm. Na sio hii hii tu, kuna nyingine pia.
na nyingine nyingi za watu ambao pia alishawahi kujitokeza.
Nyingine nyingi. Yeah.
So unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Harmonize pia nimekuwa mpambanaji. By the way, Harmonize ametangaza magari zaidi ya moja ujue.
Yeah, ametangaza.
Ya alishawahi kutangaza gari kumnunulia Country Wiz, Country Boy, na sasa hivi gari ambayo anaitembelea pia Country Boy ni gari ambayo ilinunuliwa na Harmonize.
Ndio. Ndio. Ndio na Harmonize.
Lakini pia Ibra naye pia ni sehemu ya watu ambao walishawahi kununuliwa.
Ibra naye pia amenunuliwa gari na Harmonize. Na vile vile Kajala tumweke.
Yeah, so
Kajala naye kanunuliwa gari.
na Kajala nadhani ndio msanii wa mwisho, eti msanii tena. Ndo, ni msanii wa filamu of course, lakini tukisema wasanii tunazungumzia wasanii wa Bongo Flava sana.
Ni msanii wa filamu. Yeah.
Kajala naye ndo msanii ambaye ni recent kabisa kuweza kununuliwa gari na Harmonize.
Na Harmonize.
So unaweza kuona ni kwa namna gani hiki anachokizungumza H Baba kama msanii ambaye ameamua kujitolea kuwa chawa.
Mm.
Sasa sijajua kama atafikia level za Baba Levo, I don't know.
Ah, sidhani.
Lakini kujitolea kuwa sehemu mojawapo ya wasemaji ambao watakuwa wanamsemea Harmonize, huenda pia ikamwongezea Harmonize nguvu fulani hivi.
Mm. Mm. Harmonize itamuongezea nguvu, sio itamuongezea nguvu nyingi, kwa sababu hakuna mtu anaweza kusimama akazungumzia masuala ya Konde Gang, na akizungumzia ni muda mchache sana anapotea. Lakini H Baba yeye si mara ya kwanza kuzungumzia hicho kitu, amekaa muda mrefu.
Yeah, sure. Yeah, amekaa muda mrefu. Kuna kipindi ambapo alikuwa anamshambulia sana Diamond Platnumz, alimshambulia sana sana sana, lakini sasa hivi tukaona amekuja kutulia, amekuwa ni msanii mpya, amekuwa ni msanii mpambanaji tu kwa aina yake, sio tena msanii kama wa zamani.
Ndio. Mm. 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 Na amekuwa ana nguvu ya kasi na vitu vinaenda sawa kwa sawa. Kwa hiyo pale kwa Konde Gang sidhani kama ataacha, na ataendelea kuwa msemaji daima na daima. Mm.
Bwana, ndo hivyo bwana H Baba ametangaza rasmi kwa msemaji mkuu wa Konde Gang kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, lakini pia amefanya mambo mengi ambayo ametufanya na sisi kuweza kusogezea hii story, ikawa ni moja kati ya story ambayo tumeipata kwa mara ya kwanza. Mimi ni kusisitize kwa sehemu ya HBTV kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili upate kuendelea kuzipokea update zetu ambazo tutakuwa tunazipata masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Saba za wiki.
Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.